Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuwe sote tuketi tuzungumze ya kimichezo ambayo inayojiri katika viunga vya ardhi ya Tanzania na yale ambayo yanayoenda kujiri katika viunga vya pembezoni mwa taifa pendwa la Tanzania. Karibu tuzungumze ya kimichezo. Hii ni Sports Update. Langu jina naitwa Mpekuzi.com. Kumekuwa na sintofahamu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, bado gugumizi ama dudumizi likiendelea kulindima hapo, au mdudu wa bundi bado akiendelea kunguruma katika viunga vya wana Lunyasi. Israel Patrick Mwenda pamoja na Gibson Mwanuke, wote hao wameigomea klabu ya Simba kuto kukubali kupelekwa kwa mkopo katika klabu ambazo Simba wao watakazoziona kwao zinafaa. Gibson Mwanuke amesema hayo na kukilia kwamba yeye hana mpango wa kuondoka katika klabu hiyo kwa mkopo pindi pale watakapohitaji uongozi wa Simba waweze kumuuza moja kwa moja. Gibson Mwanuke amelisema hilo kwa maana kwamba hataki kupelekwa kwa mkopo, kwa maana kwamba kwa upande wake itakuwa ni dharau na itakuwa kinyume ya makubaliano katika mkataba walioweza kusaini kati ya pande zote mbili. Pande ya Gibson Mwanuke wao wakiendelea kwa kusema kwamba kuweka mgomo wao uko pale pale, kwa maana kwamba hawahitaji kupelekwa kwa mkopo na wala hahitaji kuondoka katika klabu hiyo ya wana Lunyasi kwenda katika klabu nyingine, isipokuwa bali uongozi wa Simba ukae chini na uende kuamua kuchukua maamuzi ya kuweza kumuuza moja kwa moja. Kwa upande wa Israel Patrick Mwenda kadhalika, naye pia akidai hivyo hivyo, kwa maana kwamba hahitaji kubaki katika klabu hiyo ya Simba. Lengo lake na matarajio yake ni kuhitaji kuondoka katika viunga hivyo vya Simba. Inaelezwa kwamba Israel Patrick Mwenda naye pia anahitaji kupelekwa kwa mkopo katika klabu iliyokuwepo hapa nchini Tanzania. Kwa Israel Patrick Mwenda bado na yeye akiendelea kubaki katika msimamo wake na akiendelea kuamini kile ambacho anachokiamini. Mwenda amesema kwamba yeye hahitaji kwenda kwa mkopo klabu yoyote, kwani uongozi wa Simba utakuwa umemkosea. Mwenda anahitaji aendelee kubaki katika klabu ya Simba kama hatopelekwa kwa mkopo na wala yeye hahitaji kwenda kwa mkopo. Uongozi wa Simba mpaka hivi sasa bado ukiendelea kufanya ufafanuzi, kuendelea kuchukua maamuzi ya ilikuwa kibusara zaidi, ikiwa hali Gibson Mwanuke na Israel Patrick Mwenda wote hao hawahitaji kubaki katika klabu hiyo ya Simba. Ukumbuke kwamba kwa Israel Patrick Mwenda yeye ni fullback namba 2 na Gibson Mwanuke ni fullback namba 3. Wote hao hawana namba katika klabu hiyo ya Simba, namba zao zimekuwa za kiswaswa. Wasimamizi wa wachezaji hao wakieleza kwamba wachezaji wetu hawapati nafasi ya kutosha katika klabu ya Simba. Tunachokihitaji sisi uongozi wa Simba uchukue maamuzi ya kithili na maamuzi yaliyokuwa kibusara, ili mwisho wa siku wachezaji hao waondoke katika klabu hiyo ya Simba. Wanaowasimamia viongozi hao wa klabu ya Simba mpaka hivi sasa bado haujatoa jibu lililokuwa. Wanaowasimamia wachezaji wawili Gibson Mwanuke na pamoja na Israel Patrick Mwenda bado wao wakiendelea kubaki katika msimamo wao na wakidai kueleza kwamba wachezaji wao wanaoweza kuwasimamia hawana nafasi katika klabu ya wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba. Mpaka hivi sasa uongozi wa klabu hiyo ya Simba bado haujaja na kauli ya pamoja na kueleza kwamba tunahitaji kuwapeleka kwa mkopo, kwani hapa nafasi imekuwa chanya. Unajiuliza maswali mengi sana katika klabu ya Simba kama Israel Patrick Mwenda pamoja na Gibson Mwanuke wataondoka katika klabu hiyo ya Simba kwenda kwa mkopo katika klabu nyingine. Unajiuliza maswali yaliyokuwa mengi kichwani mwako na huwezi kupata jibu kutokana na maamuzi ya uongozi wa klabu ya Simba. Kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao kwa hivi sasa wameweza kusajiliwa hapo katika viunga hivyo vya wana Lunyasi Simba.
Duchu naye pia amesajiliwa hapo, Abdallah Hamis pamoja na Hussein Kazi, wote hao wamesajiliwa katika dirisha hili kubwa la 2023 2024. Uongozi wa klabu ya Simba bado hujatoa majibu yoyote kwa Israel Patrick Mwenda pamoja na Gibson Mwanuke kwa kukataa kile ambacho uongozi wa Simba walichokiamua. Si hao tu, kwa Gibson Mwanuke pamoja na Israel Patrick Mwenda, bado likiendelea sakata la kuendelea kugoma kuto kukubali kupelekwa kwa mkopo kwa mchezaji mwingine kiungo mkabaji, hapa namzungumzia Nasoro Kapama. Kwa upande wa Nasoro Kapama kadhalika, naye pia akiendelea kuigomea klabu ya Simba, kwa maana kwamba uongozi wa Simba nao pia umefikia tamati ya kuchukua maamuzi ya kumtoa kwa mkopo Nasoro Kapama kuelekea klabu ya Ihefu ama Singida ama Mtibwa Sugar. Katika vilabu vyote hivyo vitatu vya Mtibwa Sugar, Ihefu, Walima Mpunga kule Mbarali mkoani Mbeya pamoja na Walima Alizeti pale mkoani Singida. Kwa Nasoro Kapama hakuna hata timu moja ambayo yeye amekubali kwenda kwa mkopo, kwa maana kwamba yeye akiamini. Kwa Nasoro Kapama bado yeye akiendelea kuamini kwa klabu ambazo uongozi wa Simba walizoweza kuziamuru kumpeleka kwa mkopo kwa Nasoro Kapama, klabu ya Mtibwa Sugar, wana Mlima Sukari katika viunga hivyo vya mkoani Morogoro. Klabu ya Singida Fountain Gate nao pia Nasoro Kapama ameikana na hataki hata kidogo kuisikia kwenda kwa mkopo hata mara moja. Kwa upande wa klabu ya Ihefu Walima Mpunga mkoani Mbeya Mbarali, naye pia Nasoro Kapama amekana wazi wazi hahitaji hata kidogo kwenda kwa mkopo, kwa maana kwamba akiamini bado uwezo wake unadai kuendelea kubaki katika viunga vya wana Lunyasi Simba. Klabu ya Simba mpaka hivi sasa bado haujatoa taarifa yoyote ile kuhusiana na maamuzi ambayo walioweza kuyachukua uongozi wa Simba kuhusiana na baadhi ya wachezaji wanaotegemewa ama wanaotarajiwa kuondoka katika viunga hivyo vya wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba. Kwa mchezaji mwingine taarifa bado haijatoka rasmi. Watu wengi walikuwa wanajiuliza na maswali mengi, mpaka hivi sasa bado hawajaweza kupata jibu kutokana kwa Peter Banda. Mpaka hivi sasa taarifa ya uongozi wa Simba haujatoa maamuzi yaliyokuwa yamekamilika. Peter Banda yuko wapi? Peter Banda anahitaji kupelekwa kwa mkopo, lakini mpaka hivi sasa Simba bado wao hawajatoa jibu lolote kuhusiana na Peter Banda. Mpaka hivi sasa ukitazama idadi ya wachezaji folena walioweza kusajiliwa wachezaji wa nje ya Tanzania ni takriban ni wachezaji walioweza kupita vile viwango vya shirikisho la mpira Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi Tanzania. Uongozi wa Simba tuwape muda, siku si nyingi wanaweza wakaja kutupa jibu kuhusiana na Peter Banda ama kupelekwa kwa mkopo ama kwenda kuuzwa. Kwa Pape Ousmane Sakho, taarifa ilitoka mapema kwamba amesajiliwa na klabu kutoka pale nchini Ufaransa. Tungoje na tusubiri kwa maamuzi ya klabu ya wana Lunyasi Simba, wao watachukua maamuzi gani kwa Israel Patrick Mwenda, Gibson Mwanuke, Nasoro Kapama kuhitaji kupelekwa kwa mkopo katika vilabu vinavyocheza ligi kuu Tanzania bara katika ardhi ya Tanzania. Kwa upande mwingine, kocha msaidizi aliyekuwa akihudumia klabu ya Simba Juma Ramadhani Mgunda siku za hivi karibuni huenda akajiunga na klabu hiyo kurudi katika nafasi yake ya ukocha usaidizi. Kabla ya hapo, uongozi wa Simba ulimpa majukumu mengine Juma Ramadhani Mgunda kuwa kama mkurugenzi wa ufundi wa timu ya vijana, lakini mpaka hivi sasa bado mashabiki wa Simba na wadau wa soka la Tanzania hususan wanachama na mashabiki wa Simba bado wakiendelea kulahani vikali, kwani mchezo wa mpira wa mguu Simba wanacheza mpira ambao tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia. Juma Ramadhani Mgunda huenda akajiunga siku za hivi karibuni kuja kuchukua nafasi yake ya ukocha usaidizi, kuja kumpa ushauri kocha Robertinho Oliveira.
Kocha ambaye kwa hivi sasa kocha msaidizi aliyeweza kuletwa na Robertinho, inasemekana kwamba yeye ataondoka kumpisha Juma Ramadhan Mgunda. Hiyo ndiyo taarifa ambayo kwa hivi sasa inayoendelea kuhimiri na inayoendelea kulindima katika viunga vya wana Lunyasi. Tusubiri na tungoje tuone nini maamuzi ya klabu ya Simba kwa Nasoro Kapama, Israel Patrick Mwenda pamoja na Gibson Mwanuke, hata kwa Juma Ramadhan Mgunda kurejea katika kiti chake cha ukocha usaidizi. Hii ni Sports Update, mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Subscribe hapo ili uweze kupata notification zote ama update mbalimbali zinazojiri kwenye simu yako. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, kote huko pia tunapatikana. Weka comment yako kwenye peji zetu ili baadaye tuje kuzisoma kwa kile ambacho ulichokiandika.